Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Nina ujumbe mmoja kwako. Haya maisha yanaweza kakupa sababu nyingi sana za kufanya ukate tamaa. Watu wanaokuzunguka wanaweza wakakupa sababu nyingi sana za kufanya ukate tamaa. Wakati mwingine watu uliowaamini kwamba watakuwa msaada kwako, kukutia moyo, kukufariji, kukutia nguvu kwamba songa mbele, mara nyingi ndio huwa wanakuwa sababu ya wewe kukata tamaa. Mara nyingi sana wale uliowatarajia wawe msaada kwako kwenye nyakati ngumu, wao ndio huwa wanakuwa sababu ya hizo nyakati ngumu kuwa ngumu zaidi. Jambo moja nataka ujifunze na ulijue, jifunze kuiambia nafsi yako na moyo wako hakuna kukata tamaa. Jifunze kuiambia nafsi yako hakuna kuinama. Ukiruhusu hali ya kukata tamaa iingie ndani yako, umempa adui ushindi bila hata kupigana. Ni sawa sana timu ya mpira inayokataa kuingia uwanjani inampa ushindi adui bila hata kucheza mechi. Shetani huwa anatamani sana tukate tamaa. Shetani anatamani sana tuvunjike moyo. Shetani anatamani sana imani zetu zife. Lakini nataka nikwambie, moja ya sababu kubwa ambayo itakusaidia usikate tamaa, itazame kesho yako. Itazame kesho yako ya ushindi. Itazame kesho yako ya utukufu. Ukiiona kesho yako, hutaruhusu kukata tamaa. Ukiiona kesho yako, hutaruhusu kukatishwa tamaa. Ukiona kesho yako, hutavunjika moyo, kwa sababu kesho yako ni bora kuliko leo yako. Yesu mwenyewe anatufundisha wakati anauendea msalaba, ilifika mahali anasema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, kwa sababu mazingira yalikuwa yanampa sababu ya kukata tamaa na kuahirisha kwenda msalabani. Wanaomzunguka walitengeneza mazingira ya Yesu kutaka kukata tamaa asiende msalabani. Aliokuwa nao na alikuwa anakula nao na alikuwa anacheza nao na alikuwa anaongea nao, wote walimkimbia. Hata Petro aliye hapa kwamba ijaponipasa kwenda gerezani kwa ajili yako sitakuacha, sitakukana. Hata huyo aliye hapa mwenyewe alimkimbia kwenye nyakati ngumu. Kwa hiyo Yesu alikuwa na sababu nyingi sana za kukata tamaa, kwa sababu mazingira yalikuwa yanamfanya akate tamaa. Lakini Biblia inasema kwa kuitazama kesho yake, alipoitazama kesho yake aliidharau aibu, akaona msalaba si kitu, kwa sababu aliiona kesho yake. Na Biblia inasema baada ya kushinda, Biblia inasema akakirimiwa jina linalopita majina yote. Ukijua kesho yako inakukirimiwa jina linalopita majina yote, ukijua kesho yako imebeba utukufu kuliko ulivyo leo, ukijua kesho yako ina heshima kubwa kuliko heshima ulionayo leo, mazingira hayatakuwa sababu ya wewe kukata tamaa. Watu wanaokuzunguka hawatakuwa sababu ya wewe kukata tamaa. Nataka nikwambie, na moja ya sababu nyingine ambayo itakusaidia wewe usikate tamaa, angalia walio nyuma yako. Ni wengi sana wanaotarajia wewe ukivuka na wenyewe watavuka. Ukikata tamaa wewe na wenyewe wakata tamaa. Achana na watu wanaokuzunguka wanaokatisha tamaa, lakini kuna watu ambao wanakuona wewe kama kiongozi wao, wanakuona wewe kama kioo chao. Ukivuka na wenyewe wanavuka. Ndio maana Biblia inasema mtazameni sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi, ambaye ni Yesu mwenyewe. Kwa sababu gani? Tunapomtazama anasema yeye aliyashinda hayo, na sisi tuna uwezo wa kuyashinda. Mungu akupe neema ya kushinda. Haijalishi mahali unapopita, unapita mahali gani. Ukweli na uhakika, Mungu atakushindia, Mungu anakutetea na hautafia hapo. Madam tu usiruhusu kukata tamaa. Mungu akubariki na Mungu akutunze. Amen.